Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakristo wameweza kumshambulia tena Raila Odinga baada ya kuongea maneno haya kuhusu makanisa nchini. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, ningekuomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa zetu kila tunapokuletea. Wakenya leo hii kwenye mtandao wameweza kutoa maoni yao tofauti baada ya kauli ya Raila kuhusu makanisa nchini. Mheshimiwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo hii amewataka makasisi kuzingatia majukumu yao ya kusoma maandiko matakatifu na kuokoa binadamu dhidi ya masuala mabaya kama vile afya ya akili na kujiepusha na kuingilia siasa za nchi kwa kuunga mkono mkuu wa nchi. Akizungumza na vyombo vya habari wakati wa mazungumzo na bunge la wananchi kwenye bustani ya Jeevanjee siku ya Jumatatu, waziri mkuu huyo wa zamani alisema bila shaka kwamba kanisa halina wajibu au uwezo wa kufanya uchunguzi ili kubaini iwapo litakubali au kutokubali GMO mpya iliyoanzishwa. Nikiyarejelea maneno yake kwenye mkutano huo jijini Nairobi, Raila Odinga alisema hivi: Juzi nimesikia hapa kanisa inasema ati inataka kufanya utafiti. Utafiti gani ambayo kanisa ya Kenya itafanya hapa kuliko ile imefanywa na nchi zile zimeendelea kisayansi kama Ujerumani? Mambo ya GMO, sisi kama Wakenya tuseme tumekataa kwa sababu ni kitu ambayo imehatarisha maisha ya binadamu. Vilevile, Raila alimshambulia Rais William Ruto akieleza kuwa kitendo cha kutumia rasilimali za umma kujitajirisha hakitavumiliwa. Nikirejelea baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kupakia kwenye mtandao wa kijamii, mmoja kwenye jina Ruben aliweza kusema hivi: If he had won by now, Ida would have closed the churches. Kisha mwingine akasema, do not talk nonsense while people are dying. Sustainable food first on table priority. Kisha naye Diana Kimani akasema, the church is made of Kenyans and they can support Ruto's government if they so wish. Why are you always against the church? Kisha Peter Ngugi akasema, Mzee Raila, please, above everything you say, never and never dare to joke about with the word of God. Kisha naye mwingine akasema, Raila was in government for the last 4 years. He never mentioned anything. What has changed? Na basi ni hayo tu kwa sasa, na ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii ni Simulizi Media.